Chama cha wahudumu wa afya na madaktari wa meno humu nchini KMPDU kimesema kitaongeza juhudi za mgomo unaoendelea kwa kuhamasisha wanachama wake kote nchini kujiunga na mgomo huo. Haya yanajiri huku baraza la magavana likitoa wito kwa madaktari wasitishe mgomo huo ili kutoa fursa ya mazungumzo.
Mgomo wa madaktari ukiingia siku yake ya 12 kesho, chama cha madaktari cha KMPDU kimesema madaktari hawatalegeza kamba na kwamba wataendelea kuishurutisha serikali kutimiza matakwa yao.
This coming week we're going to have a demonstration in Nakuru, in Kakamega, in Migori, in Embu, and again in Nairobi.
Katibu mkuu wa KMPDU Davji Atellah amemkosoa waziri wa afya Susan Nakhumicha kwa kuendelea kuzungumzia mgomo huo katika mikutano ya hadhara ilhali mazungumzo ya kufaulu.
And actually quite astonishing that the cabinet secretary will want to solve these issues in political rallies or in burial forums or by putting up bloggers on these matters. It is good for the cabinet secretary of health to focus on the issues that are in the strike notice.
Na huku madaktari wakishikilia msimamo wa kutorejea kazini, baraza la magavana limewahimiza kurejea kazini ili kutoa fursa ya mazungumzo baina yao na serikali ili kutatua mgogoro uliopo.
We know you're crucial, we know your issues are not being met, and there's no way we can work retrogressively or any other way. We must work to ensure that your end of the bargain is met.
Wito wa kurejea kazini pia ulitolewa na baadhi ya viongozi eneo la magharibi ya Kenya waliosema Wakenya wanahangaika kutokana na mgomo huo.
Wakenya, we want to be healthy. Malumbano ikiendelea kukua, we shall have a sick nation.
Kamati ya wanachama 13 iliyobuniwa Alhamisi iliyopita kuangazia matakwa 19 yaliyoibuliwa na madaktari inatarajiwa kutoa mapendekezo yake kesho. Kasi cha Damasha, Darubini Wikendi.